Anaitwa Vybz Kartel, mshikaji ana represent pande za Jamaica. Ukikaa ukizungumzia King of Dancehall, basi lazima utamtaja mtu mzima Vybz Kartel, na hata kwenye Instagram yake pale kwenye biography nimeona kabisa ameweka kwamba yeye ndo king wa dancehall. So na kuthibitisha yoyote, alikaa nyuma ya nondo since 2012 hivi mpaka mwaka huu, it means miaka kama 12 hivi jamaa amekaa nyuma ya nondo, lakini afya yake kama imeteteleka kidogo na nini, maafisa wa magereza akasema yeye ni mshikaji wetu, nenda kapumzike, unaweza ukawa sawa, na akawa amesamehewa kwa mtindo huo. Ukawa ni mwaka mzuri sana kwa yeye, familia na hata sisi mashabiki ambao tunapenda kitu ambacho anakifanya. Out of that, mshikaji hiyo hiyo 2024 ametoka tu, hajakaa akatulia, amekuja akawa nominated kwenye tuzo za Grammy. Goma lake hilo la Party With Me limeingia, ilikuwa limebeba jina album, manake album yake ya Party With Me imeingia na ikawa nominated pale kutoka pande zile, na pia mtoto mzuri Shenseea naye nimekuta ameingia pale, wote wamekuwa excited kinoma noma, na mshikaji ameshare kwenye Insta story yake pale akasema kitu kizuri kitaendelea kuzungumza, kitu kizuri kitaendelea tu kudumu, na hakuna wenyewe tunaweza kutumia zile lugha ambazo tulikuwa tunazitumia Ijumaa kwamba muda wa uongo umeisha, so ataendelea kufanya vizuri vizuri na vizuri na vizuri. So tuzo za Grammy ambazo amekuwa nominated Mnyamwezi Vybz Kartel ni za 67 ambazo zimekusanya kazi zote ambazo zimefanyika kuanzia Septemba 16, 2023 mpaka Agosti 30, 2024. So unaweza kuona ni mwaka mzima na siku kadhaa. Ngoma hizo zinapitishwa na memba wa Academy ya Grammy pale, then moja kwa moja mnapitishwa, mnakuwa nominated, na mwakani washikaji watapewa hizo tuzo zao. Itakuwa ni mwanzoni kabisa mwa mwezi wa pili, nazungumzia tarehe 2 Februari 2025. Host bado hajatangazwa, lakini we all know atatangazwa hivi soon. Ukiachana na mambo mengine yote, nani amekuwa nominated sana, nani amekuwa nominated na nini na nini na nini, nikasema ngoja tupige tu story ambayo inamhusu mtu mzima Vybz Kartel. Kitu kikubwa nataka tupige story kidogo na mtu mzima Baddest, ambaye Baddest nazungumzia 47 Weedy, mshikaji kutoka Bongo ambaye naye anafanya aina moja ya music na mtu mzima Vybz Kartel. Wote wanafanya dancehall na wote kijaga swala la tuzo wananyosha sana. Baddest ananyosha sana kwenye TMA, lakini pia Vybz Kartel ananyosha sana kwenye hizo tuzo ambazo anakuwa nominated either ndani ya Jamaica au nje ya Jamaica. Nataka niambie Baddest ame experience kitu gani kwenye maisha ya mtu mzima Vybz Kartel. Imagine juzi tu ametoka nyuma ya nondo, haja celebrate akajiachia sana, saizi ana celebrate tena kuingia kwenye kuwania tuzo ya Grammy kwenye upande mzima wa reggae, albamu yake ya Party With Me ikiwa imeingia. Ni kitu gani ame experience? Lakini pia speaking about tuzo kubwa, Baddest naye atupange, anatupromise kitu chochote mashabiki zake au ni ajeni vipi? Eti Widi.
Kitu kikubwa cha kwanza ni the way mashabiki wamempokea. Huwezi amini kutoka jela kuja kukuta fan base yako iko vile vile, hicho ni kitu kikubwa sana kwake kama Vybz Kartel. Yeah, kwa hiyo ameonyesha experience kubwa. Hizo ndo ndoto za kila mtu, yani za kila mtu ambaye anafanya music, ndo ndoto zake lazima aje kuwa kwenye nominated au aje kuwa kwenye tuzo kubwa kama hiyo. So naahidi nitakuwa nominated siku moja, one day, yes, kwenye hayo matuzo makubwa.
Ay, mizuka. So mashabiki wote wa Weedy inabidi muwe naye bumper to bumper kumsupport na vitu vingine kama hivyo, ili energy anayowekeza na ndoto ambazo anaziwish siku moja ziweze kutokea kama zitakuwa nominated kwenye matuzo makubwa kama Grammy yaweze kutimia. Kuna kitu chochote ambacho umeke experience kuanzia Ijumaa mpaka siku ya leo baada ya vipengele tu vya Grammy vimetoka? Hebu chat na sisi kupitia 0672783836. Lakini kama wewe ni shabiki pia wa Mnyamwezi Vybz Kartel, una enjoy, una chochote ume experience, una chochote cha kusema, jaribu kusema na sisi kwa sababu najua furaha yenu pia saizi itakuwa on top, kwa sababu juzi tu umetoka kucelebrate jamaa kuachiwa, lakini saizi pia mna celebrate amekuwa nominated kwenye tuzo kubwa duniani, tunazungumzia Grammy. Let us wait tarehe 2 Februari mwakani, kama Mungu atatujalia uhai, tuje tuone mshikaji wetu amewin au ni ajeni vipi. Speaking about border to border for today, ngoja tuishie hapa afu tutoe hangover kidogo ambazo tulizipata juzi na jana.